Ng'ari ng'ari alovaa iliyozinduliwa na klabu yake anaipenda ya Yanga. Unaona maneno hayo, bango kubwa, bango kubwa, lakini aya jamani, Yanga hao, Yanga ubaya wameufanya mkubwa sana uzinduzi wa jezi yao, na hii ni miongoni mwa zile jezi tatu ambazo package zimenunuliwa kwa wingi sana. Lakini ukiacha hivyo, hayo sio maneno. Nachotaka kuambia kitu kimoja. Umeiona jezi ya kwanza, ya pili na ya tatu, kwako unaweza ukazizungumzaje kwa jumla?
Jezi zote ni nzuri. Home kits, away kits, third kits ndo kabisa matatizo. Na sisi tumeshatoka kwenye uzinduzi wa jezi. Sisi tunatoa mavazi ya kuendea sehemu maalum. Jezi hizi ukienda ukweni unapewa mume au mke bure. Ukipiga kufanya sala ya toba zinajibiwa kwa haraka kabisa. Mahitaji ukiwa unayataka, unajua wanasemaga ukiwa unataka kodi ya meza vaa night dress. Sasa hivi kodi ya meza unavaa jezi ya Yanga tu.
Kemea mapepo mama.
Mister mwenyewe ana
Ana clear.
hiyo hapo jezi ya Yanga imekuja na ya.
Jezi ya Yanga tu.
Kwa tuwape tu hongera viongozi, mtengenezaji, mbunifu, wanajua kutuheshimisha miaka nenda miaka rudi, tunajivunia uwepo wao.
Jezi kali na kila kitu. Wewe ni mchambuzi kwa utaalam kabisa. Ukiacha kuwa ni shabiki mzuri pia wa klabu yako Yanga. Tumeiona Yanga Rwanda, ndio watu wengi tumeiona wazi. Hatukuwahi kuiona nje ya hapo. Wapo waliosema Yanga haijakolea. Kuna baadhi ya wachezaji wao wa kigeni sana sana bado kama kuna tempa ya chini wameanzia. Na ametajwa wazi Balla Conte hapa. Wewe ni mtaalamu, hebu niambie kwa jicho la uchambuzi umeiona Yanga namna gani kwenye hiyo mechi moja tu dhidi ya Rayon ya Rwanda?
Unajua hakuna uzuri wa timu kama timu haijavunjwa. Timu ya Young Africa haijavunjwa. Walichofanya wameongeza uwezo, wameongeza nguvu kazi katika wachezaji. Kila nafasi ukishakuwa na wachezaji zaidi ya wawili wanaoendana, kuna namna pia majukumu kwa kila mchezaji yanapungua. Kwa Young Africa this time tukitaja ongezeko la wachezaji walioingia, ni wazi kabisa tunakuja kuiona Yanga ambayo inaendelea kuwa bora. Ukiangalia kwenye nafasi ya kiungo mkabaji kaondoka Aucho, kaingia mchezaji mwingine, lakini bado partner yake ipo, ana Duke Abuya, ana Mudathiri ya haya. Kwa hiyo hakuna ambacho kimepungua, zaidi ni ubora unaenda kuongezeka. Kwenye safu ya ushambuliaji vile vile, kitu ambacho nimefurahi kwa Young Africa na niliwahi kusema katika sajili za miaka miwili nyuma ni ongezeko la beki wa kati. This time wameweza kusikia. Tunaona amekuja Asingi Frank, ni kati ya mabeki ambao ni wazuri, uwezo wake sio wa kueleza katika hizi media zetu. Uwezo wake unajieleza dakika 90 kwenye pitch. Hapo ni challenge nzuri kwa mabeki waliokuwepo. Mwamnyeto, Baka, Jobu. Ni challenge nzuri kwa sababu tukiangalia mabeki ambao tulikuwa nao walikuwa wanacheza back to back games. Ukimwongelea Jobu na Baka kuna muda unaona wamechoka, fatigue, lakini hakuna namna, ni lazima wacheze. Kwa hiyo hiyo nafasi imekuja kuonyesha tena nguvu nyingine. Huwezi kuwa na timu bora kama hauna safu ya ulinzi mzuri, kwa sababu kama utakuwa unashinda lakini unaruhusu magoli, hatuwezi kukuongelea ubora wako kwa kiasi hicho. Kwa hiyo kwa hapo kiukweli tunajivunia Young Africa.
Yanga kwenye benchi la ufundi wana mtu mpya kabisa. Na umri wake pia ni mpya, bado ana umri mdogo wa kuingia kwenye karia ya ukocha. Yanga imefundishwa na Nasreddine, profesa aliitwa Miguel Gamondi akaitwa master, katoka sijui ametoka Sead Ramovic, kaingia Miloud pale. Makocha ambao profile zao zilikuwa zinajieleza kidogo na hata age yao ilikuwa sio ndogo sana. Ameingia kocha mpya kabisa na ni kijana. Nini kwenye hii project yake?
Kwa kocha kijana kwanza unaona anakuwa na spirit na energy inayofanana na wachezaji anao wa coach. Unamwongelea kocha wa this time, ukiangalia age yake anaweza akakaa na Diarra chini wakaongea kama washikaji, lakini anamuelekeza kwamba mpira unahitaji nini na akaelewa. Kwa hiyo kwa mimi siwezi kudoubt kuhusu kocha. Tunaangalia taaluma yake, tunaangalia profile yake. Ukiwa na uwezo utafanya kazi ndani ya Young Africa, ndio kinachofanyika. Young Africa inaonyesha kwamba sio timu ya matabaka. Una uwezo utaingia ndani utacheza, una uwezo utakaa benchi la ufundi utacoach. Ukiachia mbali kwenye kocha, fitness coach umemwona, sio babu yule. Yule ni kijana kabisa, yani kwamba anajua huyu msuli umekaa vibaya, kuna mazoezi, sio barafu wala spray.
Kwa hiyo Young Africa inaendelea kutoa somo kuanzia kwa wachezaji, namna usajili pamoja na benchi la ufundi.
Clement Mzize akiwa timu ya taifa kambini alikuwa anazungumza mambo mengi sana huku. Ataenda kule, ataenda kule, ataenda kule. Hiyo ni moja. Lakini kwako nataka niambie, ukimtizama kama package kuanzia kwenye klabu kalipomaliza msimu na kwenye chani, unafikiri ni time sahihi sasa kwa Mzize kuondoka Tanzania?
Unajua mchezaji ni biashara na klabu pia inahitaji kufanya biashara, na yeye pia kwa uwezo wake anahitaji kwenda kutafuta challenge sehemu nyingine. Sio tu Mzize, hakuna mchezaji aliondoka Young Africa tukaumia kama Mayele, kwa sababu alishafanya wonders kubwa sana ndani ya klabu, lakini kwa sababu ni kazi yake na walifika maelewano akaondoka. Kwa Mzize, yes, naweza nikasema ni wakati sahihi endapo makubaliano yatafika sehemu nzuri, ni wakati sahihi wa yeye kuondoka. Kama ataondoka bila kupata maslahi yaliyokuwa sahihi, hata kwake pia haiwezi kuwa bora, kwa sababu mpira wa miguu ni kazi ya nyakati. Nyakati zako zikiisha, hata useme unaondoka kwa thamani gani, hauwezi kuondoka. Kwa hiyo kwa nyakati hii, kama biashara itafanyika nzuri, ni nyakati ya yeye kuondoka. Sio anaondoka kwa sababu tu umesikia anaenda labda anapanda ndege anaondoka, alafu hapati faida, ni uongo.
Bwana, mimi nimemalizana na wewe, shukrani sana. Nani anaungusa hivi? Anasema ni striker bora sana Soa.
Tusubiri tarehe 16 sio mbali. Kwanza hapa ninapokuambia jezi ina under condition na sio jezi zile ambazo yani jezi hata umekutana na mtu bahati mbaya akakuvuta hivi inarudi. Umeona? Angalia. Umeona material yake?
Bwana mtazamaji, ukivuta narudi.
Alafu ndani very comfortable. Na raha zote, sikii jasho.
Mashabiki zako wanasema hii inafaa kuwa vazi la taifa, yani serikali ipitishe kwamba hii ni vazi la taifa. Wewe unaamini
Baada ya interview hapa mimi mwenyewe natoka. Yaani mavazi yangu la leo ndio hilo.
lakini waziri wanazindua jezi tarehe 27 na wao jezi yao inauzwa hela nyingi zaidi kwenye uzinduzi.
Jezi ndugu yangu, tuongelee ukweli. Jezi inazinduliwa na nani? Wameweka ubwabwa, wameleta wasanii wote, wameleta cheka tu wachekeshaji wale kina Ankozala kwa ajili ya kwenda kuzindua jezi. Sasa hapo unaweza kusema wanazindua jezi. Watu watafata ubwabwa, watu watafata kuwaona kina Ankozala na kina Mwanya, lakini sio jezi. Jezi kama jezi tumeona hapa inazinduliwa, unakuja kwa hela yako unanunua, unaondoka. No ubwabwa, no mashamshamu.
Ano ubwabwa?
No mashamshamu.
Kwamba wao wanazindua kupitia ubwabwa. Sema kidogo.
Bwana, mimi nataka kwa nini umechukua jezi rangi hii?
Kwa nini hii na sozo ile nyingine? Ziko nyingi leo hapa jezi.
Na kuibia siri tu. Rangi ya peponi ni kijani.
Kwenye maandiko matakatifu ya Qur'ani yanazungumza kabisa rangi ya peponi ni rangi.
Kijani.
Umeanza na peponi kwanza.
Anza na peponi.
Alafu zile zingine zitafuata pia.
Fata pia. Lakini rangi ya peponi ni kijani, inafata rangi ya njano.
Namaliza na rangi ya tatu.
Na
Lakini
Lakini jezi ya njano ina nakshi inayosema walisepa tarehe 8 mwezi wa 3 2025. Ni kama mnakumbusha tukio lililotokea la dabi ya Kariakoo, watu wakasema mbona Yanga kama mnanongwa vile.
nakumbusha.
bahati nzuri hiyo walisepa, mimi niliongelea kabla kwamba hawa hawatakuja watakimbia. Fuatilia kwenye interview zangu mzee wa Maokoto niliyofanya na nafikiri ilikuwa ni Kishamba tarehe 17 mwezi wa pili, nikiwepo uwanja wa Meja General Isamuhyo, niliongelea hiyo. Kwa hiyo sipendi kwenda huko kwa sababu naelewa zaidi.
Tumeona kwenye jezi mmeweka.
Ndio maana nimekwambia watakuja na tutawafunga sio chini ya goli 4. Kwa hiyo nakiri maneno yangu. Naam.
Kwa maana yake ile mmeweka ili iweje?
Kwani mmeweka kwenye jezi, yani utani umefika kwenye jezi kweli, jezi vazi ambalo mnataka nyinyi livaliwe mpaka na waheshimiwa nchi hii, mmeweka utani kabisa kwamba tulijua mambo kama hayo, mzee Maokoto nongwa.
Uzuri wa sisi watani wa jadi, hivyo ndio vinavyonogesha na kufanya tuendelee kupendana zaidi.
Jezi msimu uliopita mliweka bao 5.